Umetenda. Amen. Eh. Eh. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Mwondolee kila vita vyote na misukumo yote ya kichawi, ya mapepo, kutegewa kwa kazi, kutegewa kwa maisha yake, kwa mke wake na kwa watoto wake. Hiyo roho ishindwe na akafunguliwe, apate nguvu na apate uzima kuanzia sasa. Asante. Kuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine oh. Mbinguni hakuna oh. Baba, oh, Baba. Baba, mwonekanie katika maisha yake. Kila roho ya vifungo inayoenda kinyume na maisha yake ninaikataa kwa nyumba yake, naikataa kwa mume wake, naikataa kwa watoto wake, naikataa kwa mwili wake. Chochote Baba yangu Masia kilichotumwa kinyume na maisha yake ninakikataa kwa maisha yake, ninakikataa leo, kikatoke hadi ya Baba, kikatoke kwa mwili wake, kikatoke Baba yangu, maroho yaliyoumiza moyo wake, maroho yanayotesa moyo wake, maroho yanayomuliza Baba, yakatoke Baba yangu, yakatoke Yesu, yakatoke Baba yangu, maroho yanayosababisha vifungo, maroho yanayosababisha vifungo, yatoke Baba yangu, yatoke yote, yatoke Yesu, yatoke Baba, yatoke katika jina la Yesu Kristo. Akafunguliwe, akawe huru yeye na mume wake pamoja na watoto wake. Moyo wake unaumia, Bwana, moyo wake unaumia. Alizaa watoto Baba na wamsaidii Baba. Kama mzazi Baba yangu lazima iumie Baba, na Mungu kawakumbuka hao watoto, Mungu kawafungue hao watoto, kawafungue, mregeshee watoto wake, uzao wa tumbo lake Baba. Ninawadai kwa nyumba yake, ninawadai kwa maisha yake, ninawadai Baba yangu.
Hilo ni pepo gani Baba lililotawanisha watoto? Hilo ni uchawi gani Yesu? Ni uchawi gani huu uliotawanisha watoto? Baba, siutambui leo, Baba, siutambui leo, maana ninaukemea katika
Jina la Yesu. Asante. Baba mbinguni, hakuna kama wewe Yesu. Tazama mtoto huyu yuko katika madhabahu yako. Kuna maroho waga inamuwinda Baba yangu, yalikuwa yakimtafuta tangu akiwa mtoto mdogo. Baba yangu, nilimwombea tu kwa simu, nilimwombea tu katika anga.
unganisha na hii madhabahu ya kwamba Baba yangu hakuna maroho tena wala maroho ya familia yanayoandama watoto kuanzia sasa. Baba, hizo roho zote ninazikataa, zinazomwandama, zinazoandama Baba maisha yake, kwa masomo yake. Baba yangu leo ninayakataa, yatoke Baba kwa mwili wake, yatoke pia, yatoke yote, yatoke Baba kuanzia sasa. Ninamfungua upya, ninamfungua upya, ninamfungua upya, akawe huru, akawe huru, ukamulinde, ukamulinde tangu utoto wake hadi ujana wake hadi uzee wake. Kuanzia sasa yuko mikononi mwako, yuko mikononi mwako, maisha yake yakawe baraka, yakawe baraka, yakawe baraka, yakawe baraka katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Nakataa maroho yaliyotamkwa juu ya mtoto, nakataa midomo iliyotamkwa juu ya mtoto, nakataa maagano yaliyowekwa juu ya mtoto. Baba, yakashindwe leo, Baba, yakashindwe leo. Waliochimba makaburi, waliochimba mashimo kwa ajili ya huyu mtoto, waliokamata nyota kwa boma lao
Baba, hiyo roho leo ninaikataa leo, ninaikataa leo, ninaikataa leo, ninaikataa leo. Wanaorusha Baba yangu maroho ya manyoka, ninakataa leo, ninakataa leo, nakataa Baba hiyo maroho yote waliochimba mashimo wakazika Baba yangu nyota zao, nyota zao, masomo yao, kuanzia leo hizo maroho zilizotamkwa na manyanya na mababu, kuanzia leo ninazikataa, ninazikataa katika jina la Yesu.
Inasambaratisha kila maagano yote yaliyowekwa, maagano ya zamani na zamani, oh, yakashinda yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akawe huru na akafunguliwe, akawe na amani maisha yake, na akawe na ulinzi, atembeapo alalapo, damu ya Yesu kamzunguke, Alindwe siku zote za maisha yake, yeye na familia yake, kuanzia mama na hata ndugu zake, katika jina la Yesu. Amen. Kuna mwingine? Ni wakati wa kumtolea Mungu jamani. Unataka kufanya kazi? Wewe una miaka mingapi? 18. Asante Bwana wangu. Namleta mtoto huyu mbele zako na mbele zako Baba yangu na mbele za malaika wako Yesu. Ninapomleta mbele zako anahitaji kazi. Wacha Mungu kamfungulie kazi, wacha kampatie kazi nzuri, kazi nzuri ambayo Baba yangu hatawahi kukosa kanisani.
Ninamtabiria sasa akabarikiwe na hiyo kazi, akabarikiwe na hiyo kazi. Kila roho ya vifungo inayofunga baraka za kazi, inayofunga baraka za kazi, ninaikamata leo, ninaikamata leo, ikatoke Baba ndani ya mwili wake, ikatoke Masia ndani ya mwili wake. Kila maroho zote zinazotuma Baba yangu, zinazokamata watu ili wateseke, ninaikemea, ninaikemea, ninaikemea katika jina
la Yesu Kristo. Uko huru. Na inabidi muningojee huko. Baba, nimekuombea. Nimekuombea. Hapa pangeni foleni hapa.
Hakuna mwingine
Oh, hakuna.
Ila Baba wa
Hakuna.
Hakuna mwingine tena Ila Baba wa mbinguni.
Yesu. Naimba hakuna.
Hakuna mwingine tena
Hakuna Bwana Yesu.
Ila Baba wa mbinguni.
Tengenezeni mic, nasikia inanivuta.
Hakuna mwingine tena
Hakuna.
Ila Baba wa mbinguni.
Jamani, hakuna.
Hakuna mwingine tena Ila Baba wa mbinguni.
Yerusalemu. Yesu anaponya.
Hakuna mwingine tena Ila Baba wa mbinguni.
Oh Baba. Ni wewe Bwana Yesu.
Hakuna mwingine tena
Wagonjwa wapone.
Ila Baba wa mbinguni.
Wewe dadie.
Hakuna mwingine tena Ila Baba wa mbinguni.
Oh Baba. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninawaleta mbele zako watoto wako wote. Ninapowaleta mbele zako Masia Baba yangu,
Ninaombea mwingine baada ya mwingine, haijalishi ni matatizo gani alionayo, mradi ninamwombea tu Yesu. Hakika Baba yangu Masia, ni wewe unaenda kutenda kazi yako, unaenda kutenda kazi yako, unaenda kutenda kazi yako mahali popote Masia, ambapo pana ugumu, ambapo pana matatizo ya sasa, ninaombea Baba hiyo roho Masia Baba iliyofunga maisha yake, iliyofunga maisha yake, ikashindwe sasa, ikashindwe Masia, inayokamata ribosandara rikamamabo
ribobosika. Baba, naingia kwa anga yake, nasafisha, atakasike yeye na mume wake pale kwa ile biashara, kazi ya mume wake haiendi vizuri. Ondoa hiyo vifungo, ondoa hiyo maroho, ondoa hiyo midomo iliyosemwa,
Ondoa hizo karama zote, ondoa hiyo mapepo, ondoa leo, ondoa leo kila roho Masia isiyokuwa yake itoke ndani yake, itoke Baba kwa mtoto wake, ikatoke Masia kwa mama mama, ikatoke hiyo maroho yote yanayokwazwa maisha yake kuanzia leo, ninakemea kwa jina la Yesu, ninakemea kila madhabahu zote, kila maroho yote yanayofunga maisha yake kuanzia sasa, haijalishi ni waganga, ni wachawi waliofunga, ninakemea, ninakemea, ninakemea kwa jina la Yesu, kila maroho zote ninazikemea, ninakemea, Kinyume chake Baba, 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 safisha Baba, safisha kabisa. Ninafagia hiyo maroho yote yafagiliwe, yafagiliwe, yafagiliwe kwa nyumba yake, yafagiliwe. Ninafagia kwa mwili wake, fagio Yesu, fagio Yesu, fagio roho, mapepo yote, kila matakataka za manuksi, kila mikosi, kuanzia sasa inatoa, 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 etoa, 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 kila roho ya uchawi, libabababa, emadhabahu, emadhabahu, ezote, vibazaya, maroho ya magonjwa ya kuuma na mwili, mwili moto, hiyo roho. Hiyo roho Baba, hiyo roho Baba, vibabozaya, vibabozika, ninakamata, ninakamata, emadhabahu, emadhabahu, inachomea, inachoma, inachoma, maroho yote yenye kutumwa na kujituma kwa ajili yao, kuanzia sasa, uchawi, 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 ung'olewa, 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 kila madhabahu zilizowekwa za uganga, za uchawi, inachoma, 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 hiyo vita vilivyokuinukia, hizo vita vimekuinukia kwa familia yako, kwa ndoa yako, kwa vibabozaya, vibabozaya, hizo vita vya kichawi na vichoma, vinapigana nao, napigana nao, pigana nao, Yesu, pigana nao, waliomwinukia, waliomwinukia, kindoa, kiwatoto, kikazi, leo, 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 inachoma, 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 ribozaya, haribu madhabahu, haribu matawi, haribu uganga, haribu maroho, kila maroho yasiyokuwa yake, ninayakemea, ninayakemea, Baba, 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 Baba. Ribabozaya, ribabozika, limo, limo, limo. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, wa kuchoma, uchawi, wa kuchoma, maganga, yachomeke, yachomeke, roho ya majini, ichomeke, roho ya mapango, hizo mapango, hizo mapango, inazichoma, ribabozaya, haribu kila kikao kilichowekwa, ribabababa, haribu kila kikao kilichowekwa juu ya maisha yake, inaharibu maroho yote yaliyofunga nyota yake, maisha yake, hiyo roho aliyowekwa sio yake, naikemea, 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 out, naikemea, itoke, itoke hiyo maroho yasiyokuwa yake yanayoharibu maisha yake, yanayofunga maisha yake, leo, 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 inakemea, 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 afunguliwe, afunguliwe maisha yake, nyota yake, kwa jina la Yesu. Ribababa, rinamo, rinamo, maroho zote za familia, maagano ya familia, inakemea, inakemea, Baba, kemea kila roho ya uchawi, ya maagano, itolewe, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote, ribabozaya, hiyo roho inayoandama, maroho zote za kupotezwa, ribababa, nazikemea, nazivunja, nakemea, nimevunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, rimamama, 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 ribozia, rinaya, riboha, ritia, kwa jina la Yesu, madhabahu zilizoinuliwa kinyume chake, kuna maroho yanapiga vita maisha yake, na mi Baba ninayakemea, na mi Baba ninayakemea, na mi Yesu ninayakemea, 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 yatoke, yatoke, out, out, maroho yote ima, maroho Baba wa watoto, maroho masia, ndoto mbaya, wanafatwa kiwangawanga, inakemea mawanga, machawi yote, kemea magonjwa, kunyonya damu, kunyonya mwili, leo nakemea kwa.
Na vitu vya kutisha, anapolala anashtuka. Nasema huu ni uchawi, ninakemea, ninakemea, ninakemea. Hata huyu mama yuko kwa vita vya uchawi bila kujua, ninakemea hiyo roho iliyomwandama ya mikosi, ya mikosi, kemea maroho yanayomfuata kinyume chake. Kuna roho Baba yanamwinda kinyume chake, aliendewa kwa mizimu, aliendewa kwa waganga ili ateseke, ili aharibikiwe. Kuanzia sasa, hiyo roho ya mailizi ya uchawi, hata kuna ndoto anaoteshwa saa zingine analishwa vitu, hayo ni majini, hayo ni majini, hayo ni majini. Nimeyakemea, nimeyakemea, kemea, kemea, yatoke majini, majini yatoke kwa mwili wake, kwa nyumba yake. Ayayaya, hiyo roho ya mateso, anakosa amani, anakosa amani, saa zingine anawaza mpaka analia. Hiyo ni roho ninaikemea, itoke. Toa Yesu, toa Yesu, toa Baba, toa yote, toa kwa jina la Yesu. Ninakamata kila mapepo, ninakamata kila madhabahu, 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 madhabahu yatoke kwa mwili wake. Hiyo roho ya shetani, shetani atoroke, atoroke na moto, achomeke, achomeke na moto. Ribababa, ribababa, roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, roho ya vifungo hata kwa kazi, roho ya vifungo hata kwa kazi. Mtoto huyo yuko mbele zako, namwombea roho ya vifungo hata kwa kazi, ninaikemea, inapata maisha yake, inapata maisha yake. Hii roho Baba inamwandama kila wakati. Kuanzia sasa, baba yangu hana amani, hana amani. Saa zingine hata analia kwa sababu yale anapitia. Ninaomba leo, ninaomba leo, hiyo roho isiyo yake itoke, toka hapa, toka ndani yake, toka, toka kwa maisha yake, toka. Wewe nyanya, wewe nyanya, wewe nyanya, wewe nyanya, wewe nyanya, toka leo, toka leo, toka na moto, toka na moto, chomeka. Mama, kuna madhabahu yaliyowekwa kinyume chake, kuna maroho yanatuma kinyume chake, na hiyo maroho sio mazuri ya kumharibia maisha yake. Nami baba yangu ninamwombea, ninamwombea kila roho inayomwotea, inayomwinda, ninaikemea, kemea, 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 itoke kwenye mwili wake, kwa anga yake. Mama, hiyo roho Baba akutumiwa baharini, anaona manyoka, anaona manyoka, saa zingine kichwa chake kinauma, anasikia kisunzi usiku halali. Baba yangu, hiyo roho inayotamani kumumaliza, naikemea, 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 kemea hiyo roho Baba, ikemewe, itoke, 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 toa, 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 toa kwa jina la Yesu. Mama, mapepo yote yanayotuma kinyume chao, ninaomba kila roho inayoandama, ninaomba leo itoke, itoke. Baba, toa kwa watoto, kwa wasichana, kwa wamama, mama ifunguliwe, afunguliwe kwa maisha yake, kwa familia yake. Ninaomba imamunia kwa jina la Yesu, hiyo maroho Baba yanayokuja yanamlemavu roho baba yangu aliambiwa awe mlemavu kule mzimuni, awe mlemavu ili watumie nyota yake. Hiyo roho inakamata, inakamata, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, itoke, itoke, itoke. Hiyo manyoka, hayo manyoka, hayo manyoka yanayotembea kwa mkono wake, yanayotembea kwa miguu yake, hiyo manyoka, hiyo manyoka, hayo manyoka inachoma, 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 chomeka, chomeka, fire, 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 madhabahu ya roho yachomeke, yachomeke, ina nguvu, Ninayachoma, ninayachoma, Baba, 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 yanamwandama hata kwa masomo, yanamwandama hata kwa familia, yatoroke, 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 torosa mapepo, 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 roho ya vifungo, roho ya vifungo kwa maisha yake, kwa kazi yake, mashida zinamwandama, mikosi yanamwandama, ninakemea roho ya mikosi, ninaikemea, ninaikemea, itoke kwa anga yake, kwa maisha yake, kwa jina la Yesu. Hiyo roho Baba inayoandama wazazi wake, familia yake, mtoto wake, na yeye mwenyewe na mume wake. Bwana Yesu, hiyo roho sasa, hiyo roho sasa inaenda kinyume, maana kuna vita kwa ile familia, maana kuna vita kwa ile familia, yachilia nguvu zako sasa, hizo vita vyote, hizo vita vyote vichomeke, vichomao, vichomao, hiyo maroho ya madhabahu, hiyo maroho ya vita, ayayayaya, vichomeka, hiyo maroho Baba yanayoandama watoto wadogo kwa magonjwa na mikosi na madhabahu za kina nyanya, za kina babu, kuanzia sasa hazina nafasi kwa mtoto huyo, ukamulinde na kumfunika kwa damu yako. Kila maroho ya magonjwa hayana nafasi, hayana nafasi. Baba, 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 hata mamake anaandamwa, anaandamwa, anaandamwa. Na kuna watu walijipanga wakaunda kikosi chao ili wamharibie, ili wamharibie, ili wamharibie. Hata wanajiuliza itakuwaje yeye peke yake, itakuwaje yeye afanikiwe? Na ndio maana hata saa zingine anaota ndoto anaisahau, anaota ndoto wanaisahau. Hiyo ni maroho na yakemea, yakemea, kemea huko nyumbani, inakemea hapo kazini, inakemea hapo kwa Bwana, inakemea alikozaliwa kwa mjomba, inakemea maroho zote, kemea yatoke kwa maisha yake. Ayayayaya, roho ya mikosi, roho ya mikosi, roho ya mikosi, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, hilo jina, hilo jina linaamrishwa, lile limefunga, linaamrishwa, lile limutesa, linalikemea, linalikemea, linalikemea hilo jina, lishindwe, lishindwe kwa jina la Yesu. Madhabahu zote zilizowekwa za mateso zinazoingilia maisha yako, hata upande wa ndoa, hata upande wa maisha, ayayayaya, ninakemea, ninakemea upande wa ndoa, upande wa maisha yako, huo ni uchawi, huo ni uchawi. Imama mama, ibaba baba. Watoto Baba wanaandama na magonjwa, wanaandama na makosa, watoto wadogo hawana amani, hawana afya, hata mamake anaandama. Nakamata hiyo, nakamata hiyo. Hii ni roho Baba ya uchawi, itoke, itoke hapa, toka hapa, toka hapa, toka kwa mwili wake. Wewe ndio unatesa maisha yake, wewe ndio unatesa hata mume wake. Saa zote Baba, kana na kadogo wanakosana pale kwa nyumba, hawana amani, hata saa zingine anatoroka. Aya, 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 fukuza hiyo maroho, mapepo walitorosha mume wake, walitorosha. Leo nawashika, leo nasishika, leo nalishika hilo jijine, hilo jine vibaya, vina mama, vina mama, uchawi wa maagano unaofunga nyota zao, uchawi wa mababu unaofunga maisha yao, ninakemea, ninakemea, ninakemea Baba yangu, inakamatwa imabozaya, inakamatwa hiyo roho Baba iliyomzoea kumkosesha imabozai inai Baba, inai Baba, imabozaya itaya hilo jina. Kuna jini hapa, kuna jini hapa, roho linatuma linafanya kazi yake kwa mwili wake. Baba nakamata, nakamata roho ya majini, roho ya majini ikamatwe, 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 itoke ndani ya mwili wake, ikatoke, ikatoke out. Imama mama. Baba, kwa mtoto saa zingine analala usiku anashtuka akilia, kumbe ameona kuna mawanga wanamfuata, wanamuwinda, kupigwa vita hata kwa ndoa, wa kupigwa vita kwa maisha yake. Baba yangu, inakamatwa, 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 itoke, itoke, itoke. Baba, baba, kuna roho masia za Zingine inamwingia ndani yake kinyume chake, na yeye baba yangu anaweza kutumika hata kwa Mungu, lakini shetani anataka kutumia nyota yake, lakini shetani anataka kutumia mwili wake. Hiyo roho Baba ninaikemea, ninakemea itoke kwenye mwili wake, ikatoke, ikatoke, ikatoke. Toa Yesu, toa leo, toa Baba, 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 uchawi, uchawi, mailizi, madhabahu yatoke, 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 kila roho, hiyo roho, hiyo roho ya maagano, ya maagano, ya uchawi inayofuata maisha yako, inatuma, inakutafuna, inakumalizia boma lako, inakukosesha hata amani. Huu ni uchawi, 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 inautoa, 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 inautoa maroho zote Baba, huo ni uchawi, inautoa kwa mwili wake. Mapepo, mapepo, mapepo yanatolewa, maroho Baba, piga vita kwa ndoa yake, kwa maisha yake. Kuna vita visivyoisha, kuna matatizo yasiyoisha. Kumbe ni uchawi, kumbe ni uchawi. Ninaukemea, ninaukemea, utoke, utoke. Yesu, Yesu, Yesu. Hiyo ni roho inapiga vita kwa maisha yake, inapiga vita kwa mwili wake. Hataki Baba analolifanya alifanikiwe, anawaza ili afanikiwe, lakini shetani anabadilisha mafanikio yake, yanakuwa mateso. Hiyo ni roho ya mapepo, ya maagano, ya machawi, inayakemea, inayakemea, yatoke kwenye mwili wake, yatoke hizo maroho. Hata saa zingine anaota ndoto, anajisahau. Bwana, ni mapepo wanamtembelea usiku usiku, ninakemea, ninakemea, kemea roho Baba inamwandama kwa maisha yake, kwa ndoa, ni mababu maagano yote yaliyowekwa kule kwao, kule kwao, ninayavunja, ninavunja hiyo roho Baba ya maagano, ninaivunja iliyowekwa, watu hawaowi, watu wafanikiwe pale nyumbani. Na yeye Baba ni mtoto wa kiume, analolifanya wanakuta mikosi, akifanya hili anakuta mikosi. Ninakemea, ninakemea, itoke hiyo roho, itoke hiyo roho ambayo umewekewa, hiyo sio yako, umewekewa, umewekewa, itoroke, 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 torosha mapepo yote kwa watoto, torosha mapepo yote yanayovamia watoto kwa magonjwa, ni mama, mama, ni baba, maroho yote ya manuksi kwa familia, kwa familia, Bwana, kwa maisha yake Bwana, mpaka najiuliza, kwani iwe mimi tu, kwani iwe mimi tu, kwani iwe mimi tu, wenzangu wanafanikiwa, mimi narudi nyuma. Hiyo ni roho ninaikemea, ninaikemea kwa mwili wake, kwa anga yake. Yesu, mapepo yote, midomo yote iliyonenwa kinyume chake, imamamo idai madhabahu zilizowekwa, zile za manyanya, zile za mababu, pale nyumbani kuliinuliwa madhabahu, watu wasiolewe, watu wasifanikiwe. Baba yangu, baba yangu, maisha yao ni ya kung'ang'ana, kumbe kuna mtu kwa mkono wake. Kuanzia sasa, hiyo mikono ya wachawi inaikata, kata, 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 sikatike kwa watoto wake, kwa nyumba yake. Kuanzia sasa, imamamo ibazaya kwa watoto, uwalinde, uwalinde, uwaepushie mikosi, magonjwa, maroho usiku usiku. Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maroho Baba, mtoto huyo ya kukosa amani, ya kuumwa na kichwa, ya kuumwa na tumbo, kuanzia sasa Bwana, nakataa, nakataa, nakataa. Baba yangu, basi mtoto huyu namweka Baba mbele zako, nikimwombea kila roho isiyokuwa yake inamwandama baba yangu, maroho zote za kina babu, za kina nyanya, za kina baba, za kina mama, ninazikemea zisimwandame, ninakemea zisimwandame, zishindwe, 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 hata kwa mamake, hata kwa mamake, hata kwa mamake, ninamwombea, namweka wakfu mbele zako, uzidi Baba kumfikia.
Pigania na matamanio ya moyo wake akafanikiwe kila jambo alitendalo akalipokea. Hakuna nguvu zitakazofaulu, hakuna uchawi utakaofaulu. Maroho zote zinazomwea zinazomwingia, za magonjwa, za mateso, za vifungo, kemea, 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 kemea
Hiyo roho itoke, ikamatwe mara moja. Roho yanayotumwa kinyume chake, alitumaniwa jini makata ili limukate, na ndio maana alichafua nyota yake, maana wangejua saizi angekuwa mtu mwingine, lakini namrejesha katika maisha yake, namrejesha katika mafanikio yake, namtoa katika mikono ya wachawi, namtoa katika mizimu yao. Itolewe hiyo roho yake, itolewe hiyo roho yake, itolewe hiyo nyota yake, itolewe saa hii, itolewe saa hii,
itolewe saa hii, itolewe saa hii, itolewe saa hii, itolewe saa hii. Wachana na nyota yake, wachana na maisha yake, wachana na tajaa. Kuanzia sasa naitoa hiyo roho ambayo aliwekewa, ambayo aliwekewa, ambayo aliwekewa. Out!
Ukafunguliwe na upokee uzima kuanzia kichwa hadi kwa mguu. Kila maroho yanayopiga maisha yako, yanayopiga mume wako, Baba, ninaenda kinyume na madhabahu zote.
Naenda kinyume na kila ushetani, ushetani wote uliofanywa kiganga, ushetani wote uliofanywa kichawi, ninaukemea sasa, ninaukemea Baba ndani ya nyumba yake, ninaukemea Baba kwa mume wake, ninaukemea, ninaukemea, ninaukemea huo uchawi uliofanywa kinyume chake kuanzia sasa, ninaikemea hiyo jijini, ninaikemea hayo maroho masia yanayowinda mtoto wake, yanawinda maisha yake, yanawinda, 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 yachomeke, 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 chomeka. Iyo, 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 inachomeka.
Achana mtoto wake, achana mtoto wake, achana na mtoto wake. Wewe, wewe, achana mtoto wake. Unataka kafara ya nani? Unataka kafara ya nani? Wewe, achana mtoto wake, achana na mtoto wake. Wewe unavunja kispiriti ya nyoka, eh? Unamuotesha ndoto mbaya. Kwa nini unamuotesha ndoto mbaya? Ikamatwe hiyo roho. Toka, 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 toka. Wewe, wewe, yaani ulitamani kuharibu nyumba yake, ulikuwa unataka kuharibu nyumba yake, sasa unamwingilia mtoto wake. Hivyo naikamata mara moja, naikamata mara moja,
Naikamata mara moja, naikamata mara moja, naikamata mara moja, itoke ndani yake, itoke ndani yake, itoke ndani yake, itoke ndani yake, itoke.
Maroho yaliyowekwa bila wewe mwenyewe kujua. Hii roho ilikuwa inahitaji mtoto wako, hii roho ilikuwa inadai mtoto wako, ikashindwa, ikasema itakutesa, haitakupa amani. Sasa hizi unakosa amani. Naikemea, naikemea, naikemea,
Naikemea, naikemea, naikemea, ikatokea kwa nyumba yako, kwa mzazi wako, kwa mtoto wako, ikatoke, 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 ikatoke katika jina.
Funguliwa. Weka huru. Madhabahu zote zifungazo maisha yako, umewekewa roho ya umaskini, umewekewa nyoka wa tanga, inakutesa na inakukula. Toka ndani yake, toka ndani yake,
Toka ndani yake, toka ndani yake, Toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninakukemea utoke kwa miguu yake, ukatoke kwa tumbo lake, ukatoke. Out. Toka sasa, toka sasa. Hizo maroho zote zinazotuma na kujituma kwa mtoto huyu, amepewa roho ambayo baba yangu sio yake. Mtoto huyu ako na nyota, lakini baba yangu nyota yake imezungukwa na pale nyumbani imezungukwa. Ninaikemea, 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 ninaikemea maroho zote, kila roho ninakemea maroho Baba yanayoandama mtoto wake, yanayoandama watoto wake, maisha yake, huduma yake. Bwana, hizo ni maroho, hizo ni maroho.
Yule mtoto unajulikana anakuja kukusaidia baadaye, ndio anakamata yeye. Kwa hiyo roho yake, hizo vitu walivyomwekea, anajaribu wakati kijana mzuri, saa zingine anabadilika ghafla, anabadilika na kuwa mtoto mzuri. Saa zingine roho inakuja inamwata kika, anabadilika saa hiyo hiyo. Naikamata hiyo roho, naikamata hiyo roho,
Naikamata hiyo roho, naikamata hiyo roho, inamkosesha amani mamake. Naikamata hiyo roho, naikamata hiyo roho, naikamata, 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 naikamata.
Roho ya mikosi kwa hiyo familia. Likitoka hili linaingia hili, mpaka saa zingine anakosa amani kabisa. Uchawi uliofanywa, walizunguka boma zima, akachukuliwa kivuli chake. Jesus. Hata akaenda kuonyeshana, akaambiwa mwanamke mwenyewe ndio huyu, wakamrushia hiyo roho sasa. Naikemea, sina kingine, nakikemea tu.
Sina nyingine, naikemea. Ikatoka ndani ya mwili wake, ikatoka baba yangu, ikatoka kwa maisha yake, ikatoka kwa familia yake, ikatoka hiyo maroho yote waliosukumiwa, ninayakemea, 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 yatoke, yatoke, kila uchawi, kila karama, kila madhabahu au
Roho zote zilizowekwa kwake. Kuna majini yanakutamani mpaka sasa. Jesus. Nyari, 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 nyari. Nyari alikuwa anatakikana awe rafiki yako kukuja. Ndio huyo anakuja kwako. Saa zingine anakukamata mgongo na mwili wote unakuwa mzito. Unakuja unaombewa, alafu inakutaimu. Leo ni mara ya mwisho. Naikamata. Naikamata hiyo roho. Hiyo roho inayokuletea magonjwa, hiyo roho inayokuletea mateso, hiyo roho inayokufunga maisha yako,
Ninaikamata mara moja na ikatoka ndani ya mwili wako, ikatoka ndani ya mwili wako, ikatoka ndani ya mwili wako. Toa hiyo maroho Baba, toa hiyo maroho Masia, yakatoke sasa, yakatoke sasa, kuanzia kichwa chake hata kwa shingo yake, hata kwa kifua chake, kwa migongo yake, kwa mwili wake, kwa miguu, itoke roho, itoke roho. Ah!
Baba, tazama ni watoto hawa naweka mbele zako, sina kingine cha kuombea bali isipokuwa ulinzi na afya na uzima. Adamu alianzia akiwa mkubwa, alianzia akiwa mtoto, na katika mtoto Baba kuna changamoto nyingi na kuna mambo mengi hawajui wabaya wao. Naomba Baba yangu ukawekea ulinzi na kila maroho Baba yangu yanayokuja Baba kinyume chao, ya magonjwa, ya maagano, Ya madhabahu ya uchawi, ya ushirikina, ambao hawa hawana makosa na mtu yoyote, lakini ni maroho yanatuma kwao.
Hayana nafasi kwa mtoto hawa, hawana nafasi kwa watoto hawa, hayana nafasi kwa watoto hawa. Ninayakemea, ninayakemea, ninayakemea hizo maroho Baba zinazoandama watoto hawa, hakuna nafasi, hakuna nafasi.
Sasa utumike pamoja. Wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, na hiyo roho inayokuandama usiku naikamata, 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 naikamata,
Naikamata, ikuachilie, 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 ikuachilie hiyo roho inayotaka nyota yako kuanzia sasa, ninaichoma, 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 ninaichoma. Choma!
Ni watoto Baba, lakini kuna madhabahu zinazowekwa kwa ajili ya watoto ili wanapofika wakati wa kujitafutia wanateswa na ile madhabahu. Nazikemea kuanzia sasa,
Nazikemea kuanzia sasa, hazina nafasi katika maisha yao, hazina nafasi katika maisha yao. Nazikemea sasa madhabahu za mambuzi, nakemea sasa madhabahu za mapepo, nakemea sasa madhabahu za machawi, nakemea sasa, nakemea zote, nakemea zote, zikashindwa. Kila madhabahu zote zilizowekwa kinyume chao ninazikemea, nikizikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichowekwa ambacho sio chao kwa watoto hawa kuanzia sasa, ninakikemea, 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 ninakemea, ninakemea kila roho Baba iliyowekwa kinyume chake, ninaikemea, ninaikemea, ninaikemea roho ya utokoto, roho ya utokoto, roho ya utokoto, kuanzia sasa ninaikemea, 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 ninaikemea kwa jina la Yesu. Kila maroho zote zilizokuwa zao zitoke Baba, zitoke Baba, zitoke Baba. Ninakemea maroho Baba yanayowinda watoto, yanayowinda wazazi wao, yanayowinda maisha yao, ninayakemea, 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 ninakemea kila roho, ninakemea kila pepo, ninakemea kila majini, ninakemea kila magonjwa, ninakemea kila mashetani katika jina la Yesu.
Si mnajua watu kama wana nguvu mnawaleta. Ulikuwa unataka kumuua. Wewe ulikuwa unataka kumaliza. Yaani umemjaza majini. Umemjaza majini kabisa huyu mama. Anakosa amani. Unamaliza afya yake. Wewe shetani. Wewe mchawi. Kwa nini unatumia nyota yake? Kwa nini unatumia mwili wake? Kwa nini unatumia, umemaliza familia yake? Umesambaratisha hiyo familia. Nakukamata wewe. Nakukamata wewe.
Nakukamata wewe, nakukamata wewe, nakukamata wewe, nakukamata wewe, nakumaliza, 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 nakumaliza. Hiyo mashetani yako yaishe sasa, hiyo maroho yako yaishe sasa. Chomeka, choma, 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 choma. Uchawi, uchawi, uchawi.
Wewe. Eh? Eh? Wewe. Eh? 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 Yaani umemfunga mailizi. Umemfunga mailizi. Eh? Ili asione mwangaza. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
Hiyo pepo litoke, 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 hiyo pepo litoke. Toa, toa, toa.
Mkono una jini. Inaitwa jini mapinde. Huu mkono wake haunyoki kwa sababu ya hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Baba, ninakamata hiyo roho. Uchawi wote umemwekea. Haina nguvu, inaisha nguvu, inaisha nguvu, inaisha nguvu, inaisha nguvu, inaisha nguvu, inaisha nguvu,
Inaisha nguvu, inaisha nguvu, sio wako.
Toka kwa huyo mtoto, toka kwa huyo mtoto, toka sahi, toka sahi, sio wako, sio wako. Umemwekea madhabahu, umemwekea magano, yaani usiku kuna maroho anayaona, nayatoa hii, natoa hii roho, wanamumilika, wanamumilika, maisha,
Toa hii roho, toa hii roho.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Bwana Yesu hadi sasa. Ni damu Bwana. Chukulieni kitu mukalishe, hana nguvu sana. Ni damu damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Bwana Yesu hadi sasa yatiririka. Damu, damu, naimba damu, sasa hata sasa leo, hata sasa oh, twaimba damu, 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 sasa. Asante Mungu wetu mweza wa yote, mfalme wa wafalme,
Ndio Yesu.
tazama watoto wako, damu yako inatiririka,
Yes. Ndio Bwana.
iwaguse na kuwafungua,
Kwa jina la Yesu.
iwaguse na kuwatakasa,
Kwa jina la Yesu.
waguse na kuweka huru na hiyo damu,
Jina la Yesu.
maana inatiririka, ikatiririke kwa moyo wake,
Ndio. Kwa jina la Yesu.
ikaguse moyo wake,
Jina la Yesu.
ikatiririke pale nyumbani, ikabadilishe mambo,
Kwa jina la Yesu. Yesu.
ikabadilishe mambo yote,
Kwa jina la Yesu.
mambo yakabadilike yakawe mapya sasa.
Yesu.
Hata damu yako ni ya agano jipya,
Jina la Yesu.
kwamba mambo yakawe mapya,
Ndio Yesu.
waone miujiza yako, waone mkono wako ukifanya kazi kupitia damu yako.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huyu mama abadilike,
Yesu.
huyu mzee abadilike, huyu kijana abadilike,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kimaisha, kiafya, amani Wake kimaisha na makazi.
Jina la Yesu.
Damu ikamtawale katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.